My life is not okay. Today in the morning, people came to my estate. My number is public, only that I'm not in Kenya. At hazikuji through. I'm getting a lot of messages on my WhatsApp.
We, ladies and gentlemen, Rish Kamunge ni ukweli ameshikwa, na let me tell you something, Maina.
I'm a legit agent, so let me tell you one reason.
Rish Kamunge amekula yani pesa za watu yani over 10 million. Rish Kamunge inasemekana zile pesa zenye ziko kwa akaunti yake. Oh.
Wameshika Rish Kamunge, wameshika Rish Kamunge huyo, wampeleke mpaka Kamiti, hata wasimpeleke Lang'ata, wampeleke Kamiti maximum prison. Like how dare you? Unajua pia mimi nilipeleka brother yangu nikakoniwa na hao watu. Kwa nini wanafanyianga watu? Do you know people sell land waende makazi? Waende makazi huko Gulf, alafu mnawaibia pesa zao. Huyo ashikwe. Na wewe kama you have your 200K, so ufanye kazi Kenya. Unaenda ku 200K uende Gulf kufanya nini? So ufanye biashara, ufungue biashara Kenya. Anyway, acha ashikwe.
So, koti wamesema Rish Kamunge kesho ndio anaenda kotini na watasema kama ataachiliwa ama atazuiliwa. Lakini DCI wanasema Rish Kamunge azuiliwe for 7 good days wakifanya uchunguzi.
Ausikii sasa vile tunaongea hivi, Rish Kamunge ameshikwa. Huyu Mungu ni kama ameanza kuonekania hii Kenya. Imagine. Juzi mtoto wa Beatrice akakufa, huyo wa Dagoretti MP mwenye alikuwa kidharau wa Kenya. Jana akaunti ya Chief Goodlive ikabaniwa. Leo Rish Kamunge ameshikwa, mwenye alipeleka Nduta majuu, mwenye alifanya Nduta kaenda Vietnam. Eh? Sasa government fanya hivi. Chukua msichana mwenye anajiita Rish Kamunge, sijui Rish nini, mpeleke huko majuu penye Nduta yuko Vietnam. Mu exchange na Vietnam, mfanye na agreement. Huyo Rish Kamunge abaki huko. Alafu Nduta arudi. Huyo Rish Kamunge hatakienda. Hata wakipenda wa mnyonge leo, tutakubali sisi kama Wakenya. Hata huyo msichana amekoni wasichana wengi sana hii Kenya. Akiwadanganya na wapeleka Gulf, anaweka pesa mfukoni. Na kama wewe ni mtu mwenye unataka kwenda majuu, hiyo 150 yenye uko nayo, 100,000, fanya biashara kama hii ya kuuza nguo, eh? Unapata profit yenye at least inaeleweka.
Imagine Rish Kamunge alikuwa anadanganya watu wako Mauritius, kumbe ako Nairobi.
That is why I've said hakuna mtu natoa Kenya nikileta Dubai. Hakuna. Zile kazi zenye nimepata for now when I'm in Dubai. Hakuna mtu natoa. Wewe ambaye uko Kenya unasema Rish nitafutie kazi Dubai, sikuleti. Aki, I will not bring you. Let me first deal na huyu mwenye alikuja akatupwa pale kwa barabara, kwanza yeye apate kazi. If you're in Dubai na hauna kazi na hauna overstay, uko Dubai hauna kazi na hauna overstay, nitakupea chance ya kukuwa unanilipa ukifanya kazi. I will promise you that. Uko Dubai hauna kazi, hauna overstay. Sawa? Text me via this number. Ukiniandikianga I am in Dubai, I'll give you a chance kunilipa ukifanya kazi, because this is so inhuman. My heart is bleeding for people. Do you know how hot Dubai is? Do you? Nyinyi watu mnajua ile joto iko Dubai. Na kuna mzazi hafanyi kazi Nairobi ama Gishagi sababu anajua mtoto wake ako Dubai. Do you know how uncomfortable these people come to Dubai na flight zinakaa aje? I want us to have a meet and greet in Dubai. Hakuna haja nirudi Nairobi nianze kuadvertise habari zenu, I was in Dubai, nilipata makazi kama hizi, and yet I know there are people in Dubai mwenye naweza mwambia nipatie 50,000 ama 30,000, ingia kazi hapa, nikiona unaingia aingie, kuliko nitoe mtu ako mahali kuna hewa mzuri, maji mzuri, anakaa vizuri Nairobi, nimlete Kenya, nimlete Dubai ateseke. Hakuna haja.
Saa hii Rish Kamunge analala kotini, analala polisi ndani kwa simiti.
Analala mahali kunaitwa Capitol Hill Police Station. We
I'm here in search of caregivers. Whether you're in Canada or you're in Kenya, na unataka kazi ya caregiver, I have direct people who need them. So if you have not applied for a visa, I can help you apply for one. If you're in Canada, you are searching for a caregiver job, especially Montreal and Alberta. I'll give you. Watu wangu wa Eldoret, Sirikwa Hotel, 23rd on a Saturday. This Saturday, let us meet at Sirikwa Hotel. So if you know someone, both male and female, and if you are a nurse, it is an added advantage. Hata kama uko na visa na huna job kule, hujui utaenda kwanza wapi, wewe ndiye natafuta kwanza. Harakisha, because by January they should be going there. Please, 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 harakisheni. So share this video to a lot of people so that I am able to reach more people. Caregivers, if you are a nurse or an assistant nurse, it is an added advantage, both female and male, and it is dealing with old people, kudeal na watu wazee. Wengine wao ni wagonjwa, ndio nimesema nurses is an added advantage. You might be having a visa, a business, a visit or anything. I am dealing with the direct clients, direct people that you will be talking to before utoke hapa.
guys, Rish Kamunge anaitwa Maria Rish Kamunge. Hata sijui kama Pastor Kanyari atamtetea ama kutaenda aje we, lakini amescam watu wengi. Hey, Rish Kamunge ni kimoda. Eish. We, imagine guys, eh? Nini ma complaints mingi ziko pale kwa Chief Magistrate ambaye anaitwa Lucas Onyina. Anaitwa Lucas Onyina. Rish Kamunge inasemekana alikuwa anaitisha Wakenya. By the way ameshikiwa pale nini Nairobi CBD. Ameshikiwa Nairobi CBD, but guys, huyu Rish Kamunge bado ni kama anaprotectiwa. Juu imesemekana asiachiliwe kwanza, juu akiachiliwa wananchi wanaweza muharm. That is what they are saying. Imesemekana akiachiliwa, yani these people they can harm her. Alafu inasemekana Rish Kamunge amekula pesa za watu, mamilioni za watu 300, alikuwa anaitisha per person 300K pesa za kuprocess mavisa, sijui ma whatever ticket, na hiyo job ilikuwa ya Mauritius na Malaysia na Dubai. We, amini usiamini, amini usiamini, watu wamekuwa wakiekelea, yani ukiona, yani huyo nani anaitwa magistrate ama anaitwa nani, alikuwa amebeba mafomu mingi hivi mavitabu, akasema hizi zote ni za Rish Kamunge zenye amekoni watu. Sasa watu unajua walikuwa wanaenda kufile kesi, wanaenda kufile kesi wote wenye wamekoniwa na Rish Kamunge, alafu wanaenda hapo na evidence. Sasa watu walikuwa wamesema mahali popote watamuona watamutambariza. Gen Z usiogope. Gen Z, yani Gen Z siku hizi hata sijui ni kama wako na mashetani ama ni nini. Walikuwa wamesema watavamia hiyo nini, lakini wacheni niwaambie zile pesa Rish Kamunge ako nazo zimeangaliwa kwa akaunti yake. We, hata sidhani kama atalala kwa cell. Sidhani kama Rish Kamunge wallahi, wacheni niwaambie hii Kenya yetu ni full, yani ile corruption iko hapa Kenya. Sijui kama Rish Kamunge atalala kwa nini, atalala kwa cell. We, pesa pesa otas. Na ndio maana Rish Kamunge alikuwa anasema, oh, sijui mimi I'm above the law, sijui hakuna mtu ananiweza, sijui nini. Eish, huyo madamu hata anakaa tu pesa, ukimwangalia anakaa tu pesa. Kumbe Rish Kamunge alikuwa anang'ara na pesa za watu, alikuwa anang'ara na pesa za kukoni watu. Alafu unaona huyu Victoria akinitishia, Victoria Nyongesa, kuja tudilo okomundu kumundu. Yo, Victoria unijui mimi. Na ujue sio mimi nimekuanika peke yangu, umeanikwa na kila mtu. Hakuna vile Mkenya atachukua loan awalete, alafu at the end of the day mumwambie ati hakuna kazi, sijui nini, bla bla bla. Nifungie hiyo mlango. Eh? My friend, wacheni niwaambie, siku hizi hata kama law itashindwa, my friend, Majenzi wameamua kama ni mbaya ni mbaya. Juu watu wanalia, wacheni niwaambie, watu wengi wanaishi na soft life. Hata afadhali Nduta mulimutuma Vietnam kuliko zile za watu munachukua alafu munanyamaza, mkipigiwa simu hamchukui, mkipigiwa simu mnaanza kuongea vibaya. Hata afadhali Nduta, afadhali Nduta mara 100. Juu mtu ataenda auziwe vitu zote akidanganya anaenda kufanya kazi alipo 150. Mtu atapewa 300K apelekee agent. Kumbe ajui kama agent ni fake. Hiyo kitu inaumanga guys. Kama hujawahi koniwa, utaniambia. Na ofisi zingine utapata ziko fully registered kwa National Employment Authority Company, yani NEA. Na hakuna mtu atawafanyia kitu. Hii ni Kenya manzi. Tulipewa akili tuitumie. Mimi leo nauliza, nasimama hapa kwa The Ivano TV nikiuliza swali moja. Hivi kwamba Rish Kamunge ndio ako na makosa ama ni Wakenya wenye walikuwa wanampelekea pesa? Juu hata saa hii tunaongea kuhusu story ya Rish Kamunge, lakini utapata kuna Mkenya ako hapo saa hii anaambia Rish Kamunge nitafutie job. Ako kwa WhatsApp, ako kwa Messenger, ako kwa call akiambia Rish Kamunge nitafutie job Mauritius, nitafutie job pale Malaysia. Wakati ambao unaweza chukua simu yako uingie kwa website, uingie kwa Google, ujitafutie kazi, kazi yenye na ambayo haitakucost, lakini because of your laziness mnakoniwa usiku na mchana. Wacheni niwaambie, siku za mwezi zinakuanga ni 40. Hayawi hayawi huwa. Hayawi hayawi huwa. Rish Kamunge, leo hii umepatikana. Najua utapeana pesa, utatoka, lakini utakaa wapi? Utakaa wapi? Na najua hata hukuweka biashara. Hata kama itasemekana uende majuu, utaenda kusurvive aje huko? Enda uoshe choo pia wewe Rish Kamunge. Juu saa hii wamekumaliza kabisa. Saa hii umeshikwa, utakuliwa do. Yes, najua uko na doo mingi sana, lakini watakukula ziishe zote. Juu ni za kukoni watu. Pesa yenye mtu analia hivi akisema Rish Kamunge, Rish Kamunge nirudishie pesa, nirudishie pesa Rish Kamunge. Lakini ogopa Wakikuyu. Wakikuyu wanajua kujituma na kutafuta. Wanatafutanga na means zote. We Rish Kamunge, John Njoroge, Margaret Macharia Nduta, same circle. Rish Kamunge, itabidi useme wenye munakoningi watu na wao juu mko wengi. Uwezi kuwa unaniambia uko mtu mmoja unakoni watu hivyo. Haki guys, sijafunga dirisha, sijafunga mlango, we naogopa. Lakini anyway, it's okay, haina shida. I'm just here. Taenda kuangalia. We guys, acheni nikafunge mlango, nikafunge dirisha, nikafunge mlango ya huko ndio tuendelee na maneno, sawa? Sijafunga my friend, sijafunga.